Kauli ya mbunge wa jimbo la Tunguu Visiwani, Simai Mohamed Saidi, imeacha mijadala mingi kupitia mitandao ya kijamii, huku kila mmoja akijiuliza nini kinaendelea ndani ya CCM. Kupitia mchango wake ambao alikuwa anautoa kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amesikika akisema kuna Yuda ama msaliti serikalini anatafuta huruma kanisani. Nitakuwekea hapa umsikilize, si ndio? Sasa ndio hivyo, yeye amenukuliwa akisema kwamba Rais Samia anasalitiwa na watu waliowaamini na kuwaweka ndani ya serikali yake. Simai ametoa kauli hiyo jana Juni 2, 2026 bungeni mjini Dodoma, akisita kumtaja muhusika kwa majina na badala yake akimwita Yuda, akisema kiongozi huyo ameumiza wengi, akisaliti ndugu zake na familia iliyomlea kisiasa, akieleza kwamba mtu huyo amewahi kutajwa pia kama mzigo usiofaa kubebwa. Utamsikiliza hapa kile ambacho amekizungumza. Kulingana na mbunge huyo, amedai kuwa Yuda ameanza kuibuka katika nyumba za ibada kutafuta huruma za wananchi, akiwataka wabunge na serikali kuamka na kumkataa mtu huyo ambaye pia amekuwa akipita na kudai kuwa hayati Dr. John Pombe Magufuli, rais wa Tanzania, alikuwa akimpenda sana. Si ndio? Hicho ndicho ambacho kimezungumzwa. Sasa mjadala umekuwa ni mkubwa kwelikweli kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja akijadili kwa upande wake. Je, huyu Yuda ni nani? Umeelewa vizuri, na pengine watu wanajiuliza labda kuna nini ambacho kinaendelea nyuma ya panzia huko CCM. Kwa hiyo msikilize huyu hapa mbunge alichokuwa anakizungumza.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu anaongoza serikali yake pamoja na Watanzania kwa upendo na mshikamano. Lakini kufanikiwa kwetu wakati mwingine kuna watu wanatuendea kinyume. Na hapa nataka nimnukuu aliyekuwa naibu waziri mkuu Mheshimiwa Doto Biteko. Aliwahi kusema binadamu ni wale wale. Lakini niwaambie ndugu zangu, hawa wale wale leo nambatiza mmoja aliyekuwemo ndani ya serikali basi ni Yuda. Nasema hivyo kwa nini? Sisi tunataka maendeleo ya nchi yetu. Kosa la mama ni wapi? Kwa sababu ya kumwamini mtu, kumbe ni Yuda. Yuda huyu amesaliti ndugu zake, hata ile familia ambayo ilimlea kisiasa hawataki kumwona huyu Yuda. Hata huko nyuma amewahi kutajwa ni mzigo, lakini leo mzigo huu tunao ndani ya serikali. Na hapa niseme pia ameshawaumiza watu wengi Yuda. Wengine walikuwa mbele, sasa tunao huko nyuma mabackbencher wenzetu, wako wafanyabiashara, watendaji ndani ya serikali, wengine ambao walikuwa na safari nzuri ya kisiasa wamekatwa katwa, wameathirika, wako nje na wana msongo wa mawazo. Lakini Yuda tumeanza kumwona anaibuka katika nyumba za ibada kutafuta huruma za wananchi na watu mbalimbali. Lakini nataka niseme waheshimiwa wabunge wenzangu na serikali mliokuwepo hapa, tuamkeni, tuamkeni. Leo anapita akitaka kutuaminisha sisi kwamba Rais Magufuli alimpenda sana yeye Yuda. Kama alimpenda kweli, kwa nini bwana alimrusha huko nje ya dunia? Huko alitupwa Yuda, huko alitupwa. Waliompenda Rais Magufuli tunawajua, mwenyewe akiwa aliwapenda. Tulikuwa tunaona wengine wamo leo humu ndani. Kwa hiyo tumwache Rais Magufuli, alifanya kazi kubwa sana. Mwenyezi Mungu amjalie apumzike kwa amani, lakini Yuda awache kumtumia majina ya watu.
Tuamkeni wabunge na tusiogope. Mimi siwezi kutia ulimi wangu puani.
Mheshimiwa mbunge, naomba ujielekeze kwenye hoja ambayo iko mezani.
Nakuja mheshimiwa. Nakuja huko. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mimi nafurahi sana ukiwa kwenye kiti hichi. Unaongoza vizuri. Lakini sasa haya maendeleo tunayotaka jamani, lazima tuhakikishe kwamba serikali inapata utulivu, mawaziri wanakuwa na amani, lakini na sisi pia tunaacha kuchonganishwa. Lakini pia niseme maendeleo tunayotaka sisi Watanzania na Wazanzibari katika kupitia wizara hii muhimu ya fedha ni mapato. Tujenge uchumi wetu imara, mawaziri waweze kusimama, na wale ambao wanamshauri na kumsaidia Rais Samia tuwaone. Sasa mimi leo nataka niseme ujumbe wangu huo. Nafungua Pandora's box. Ndani ya Pandora's box hii kuna madudu yatatoka, lakini pia kuna matumaini. Watanzania matarajio yao ni maendeleo, na wizara hii ndiyo moja katika sehemu muhimu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ujumbe wangu ulikuwa ni huo. Niendelee kuwapongeza waheshimiwa waziri pamoja na waziri mkuu kwa kazi nzuri wanayoifanya. Niwatakie katika bajeti zao zote kupita kwa salama. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana. Nilimtaja Mheshimiwa.